Naam, tukiachana na taarifa hiyo ni kwamba askari jela mmoja katika gereza la King'ong'o huko Nyeri alimpiga risasi mkewe katika eneo la Kiawara huko Nyeri na kumuua papo hapo baada ya kumpiga risasi kichwani pamoja na kifuani. Kisa hicho kilichotokea mwendo wa saa 5 usiku kimewaacha wengi vinywa wazi, hasa wakati huu ambapo visa vya wanaume kuwaua wake zao vikionekana kukithiri na kuongezeka zaidi.
Gwaku ndũrĩ mbica ona ĩmwe? Kiama. We toka, enda nyumbani.
Ilikuwa kitu saa 5 tukasikia mtu amepita. Kupita baada ya dakika kama 10 tukasikia akiitana. Dakika 5 tukasikia akiitana. Akaita bibi yake mara mbili, akamwambia si unifungulie. Bibi yake akakataa. Hapo akachukua hatua ya kupiga dirisha na kufungua.
Usiku alipiga simu sister yangu, akapigia bwana yangu. Sisi bwana yangu alikuwa amefika, alikuwa ametoka kazi saa hiyo. Kumpigia simu huyo sister yake hakuwa anachukua. Yeye akampigia yeye mwenyewe, akasikia simu sasa iko mteja. Akaniambia yani iko nini? Shiro anasema nini? Nipatie slippers ndio niteremke. Mimi nikampatia slippers, kumpatia slippers na mimi nikafaa yangu, tukateremka hapa kwetu, si bali ni hapa. Kuteremka tumesikia risasi, risasi mbili. Poa poa, mimi nikasikia, nikafikiria deja, nikasikia deja mwili wangu, nikasikia hai, nikaambia bwana yangu hai, huyo bwana ameua Shiro. Akaniambia hui, tuteremke. Tukateremka, kuteremka pale tuliona bwana huyo akiwa na uniform akitoka ikwa gate, akateremka na hii njia. Tulimuona mzuri akiwa na hii bunduki kubwa, alikuwa ameshika hivi.